Ebana, sura ya mwigizaji huyu sio ngeni machoni mwako. Mwigizaji huyu alishacheza filamu na marehemu Steven Charles Kanumba, filamu itwayo The Devil Kingdom, filamu iliyozua balaa kweli kweli. Mara baada ya Steven Charles Kanumba kupoteza maisha, baadhi ya watu wakasema ya kuwa jamaa huyu alimponza Steven Kanumba kutokana na filamu hiyo ilihusu mambo ya kichawi, mambo ya Freemason. Hii leo Bongo Super Media tunakwenda kuangaza historia fupi tu kumhusu mwigizaji huyu kutoka pale nchini Nigeria. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Langu jina ni The Field Marshal Mbwile Musa, na bila kupoteza muda, mwigizaji huyu jina lake kamili anaitwa Ramsey Toknobu Nouah Jr. Alizaliwa mnamo tarehe 19 Disemba ya mwaka wa 1970. Anaitwa Ramsey. Ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba baba yake na Ramsey huyu alikuwa ni mtu kutoka nchini Lebanon, kwa maana ni Lebanon's father, lakini mama yake ni mtu kutoka pale nchini Nigeria, kwa maana mama yake kabila yake ni Myoruba. Hivyo kimtazama vizuri Ramsey utagundua kwamba jamaa huyu ni Afkasti, baba yake ni Mlebanon lakini mama yake ni Mnigeria. Ripoti mbalimbali zinaendelea kusema ya kuwa jamaa huyu Ramsey katika maisha yake ya elimu alisoma katika shule pale Lagos nchini Nigeria, shule ya msingi itwayo Atala. Alifanya vizuri kweli kweli, kisha aliendelea na elimu ya juu na kupata diploma ya Mass Communication katika chuo kikuu cha Lagos pale nchini Nigeria. Na mara baada ya kuhitimu tu chuo Mass Communication, mambo ya uandishi wa habari na mawasiliano ya umma, jamaa huyu Ramsey akaamua kujikita zaidi katika uigizaji. Japo sana ya uigizaji alianza mapema kabisa. Taarifa mbalimbali zinaeleza kwamba Ramsey alianza kuigiza miaka ya 1990. Hivyo uigizaji ulikuwa umo damuni na alikuwa akifanya vizuri sana katika filamu mbalimbali alizokuwa akicheza, na jina ambalo warembo walikuwa wakimuita Lover Boy, kwa maana ni kijana ambaye alikuwa akicheza sana katika sini za mapenzi. Kimbembe kilikuja pale ambapo alicheza picha na Steven Charles Kanumba, The Devil Kingdom. Je, ilitoka mwaka gani? Tunakwenda kuangaza ilitoka mwaka gani. Filamu hii ya Devil Kingdom ilitoka mnamo Aprili 26 mwaka wa 2011, na mara baada ya filamu hii kutoka, Kanumba aliishi kwa mwaka mmoja tu na baadaye akapoteza maisha. Ndiyo maana watu wengi wakawa wanajiuliza filamu hii ya The Devil Kingdom ilimponza Steven Kanumba kwamba alitoa siri za Freemason. Lakini pia jamaa huyu Ramsey hivi sasa ana watoto watatu na mke wake anaitwa Emilia Phillips Noah. Huyu ndio jamaa ambaye watu wengi wanasema ya kuwa alimponza Steven Charles Kanumba mara baada ya kucheza filamu ya The Devil Kingdom akiwa na Steven Kanumba. Yapi maoni yako mtazamaji wa Bongo Super Media? Andika hapo katika sehemu ya comment.